Mambo namna gani? Long time. Ay, such a long time. I'm saying such a long time because I'm sure haujaona hii, na kama umeona hii basi haijakuwa very well introduced. But wacha kwanza ni introduce kwa wale ambao ni wageni na wamekuja kwa mara ya kwanza hapa hivi katika Chizzi Call Center. Welcome to the Chizzi Call Center. Mimi ni Rapcha Sayantist ndani Chizzi Call Center iko ndani ya Chizzi Podcast. So kama unafunguaga video unaona mimi na Jemo, unajua inakuanga ni an old man na young man, unajua Buda na Gen Z tunakaa tunaanza kuzungumza gumzo mambo mbili tatu hapa na pale. Thank you very very much. This is also another good good segment. Inaitwa Chizzi Call Center. Na hapa katika Chizzi Call Center, wacha nianze na introduction. Introduction very very simple. Hii Chizzi Call Center ilianza sababu ya zile ma messages watu walikuwa wananitumia katika mtandao. Unajua back in them days, when we used to do good radio and thing, watu walikuwa wananitumia ma messages wanasema, hey, ni aje upigie bibi yangu, unajua mimi imefika mahali mimi na bibi yangu yani hatuonani ana kwa ana, sijui ni nini siku hizi, yani amekuwa mbaridi sana, hata nikimguza nasikia ni mbaridi baridi. So nilikuwa nafanya hiyo kazi, wengine wananipigia wakiwa na shida za kiakili. Unajua kuna watu tu wanakupigia wanasema, manzee jo, mimi nilikuwa nataka tu nitafute mtu wa kuongea na yeye sababu mimi mawazo imenisonga sana. Yes, na hapo ndio mahali Chizzi Call Center ilizaliwa. So kama wewe ni mgeni, at least nimekupatia some introduction, umeweza kujua mahali Chizzi Call Center ilizaliwa. Na tumefanya calls mingi sana, kama juzi like one day ago, bado nikiwa na ile mic ingine mzee, unajua sasa kuna mic ingine mzee, kuna mic ingine mpya. So juzi nikiwa na ile mic ingine mzee, nimefanya kazi hapa na watu wengi sana. Napendaga kuanza na first of all recognition, because kama una watch Chizzi Call Center, then it is good for me to recognize you because it's a very special segment, because ni ina deal na watu. So hata wale watu wanakuwa napigia hapa bado ni watu ambao wametoka hapa hapa. So acha niangalie, kuna Laikipia Bandit. Unasema hii ni noma si noma, ni noma si noma, ni fire si fire. Kindiki utajitoaje kwa hii mambo? Kindiki utajitoaje kwa hii mambo? Unajua ni maumbile, ni vile Mungu alikuumba. So but kuna gas inaitwa helium. Hii ni story tu zile tunasikianga tu za jaba huku kwa mavinyozi. Si ati ni story nakwambia ati uende ujaribu upate madhara alafu uanze, hey, unajua ule kijana wa Chizzi Call Center anafaa kushikwa. Anafaa kushikwa na afinywe vizuri sababu unajua alidanganya naibu wa rais. Hapana. So ni story tunasikianga ya kwamba ukiinhale helium unakuwa na base. Na so tunasikianga kitu kama hiyo. So unaweza jaribu Mr. Kindiki uone kama itawork. Na isipo work for you, msinitumie masubaru. Unajua sasa tumeshaona vile mnafanya na masubaru. So Subaru so. Kuna The Village anaitwa namna gani? Yeah, The Village Farmer. Huyu alikuwa ananisikiza kutoka kwa radio because ameandika sauti ya Drop Zone County Assembly. Ay, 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 yeah. Sauti ya Drop Zone County Assembly. Nilikuwa nafanya show kama hiyo pale katika radio. It was a major major thing for me. But hapa hivi niko katika Chizzi Call Center, na Chizzi Call Center leo napata message kutoka kwa student. Huu ni ma student. Unajua kama umesikiza Chizzi Call Center for a while, unajua tu ma student. Shida yao inakuanga tu ni moja, ni ngono. Yaani vijana mimi nakuambia, yani anaona msichana yani anatembea hivi pale. Wayeye, yani nakuambia inarauka mpaka inafika mahali yani anatokwa na wazimu. Unaona? Na hataki kublanda, ajui afanye nini, ajui aanze wapi ndiye aweze kupata ule manzi, yani hana rada. So anaona the only solution ni kutafuta Rapcha Sayantist pale katika Chizzi Call Center. Nimwambie ni aje, ndio hiyo namba huo mreshi. Cheza kama wewe, juu mimi nakuaminia ukicheza kama wewe. Na mimi naye simwangushi bana, mimi nacheza kama mimi. Haya, sasa hapa hivi kuna kijana fulani. Yes, jina yake ni gani? Jina yake ni okay, Truecaller inaleta Adi Wise One, so ndamuita Adi Wise One. So inakaa ni mwise because ameona hawezi approach hiyo mali hivyo juu hataki kuihata. Ameandika vipi Rapcha? Mi naitwa Stevo. Oh, ni Stevo. Oh, Stevo. Ndio kumalizia chuo.
Nasomea Embu Uni, kuna kasichana ka fresha Stacy kamekataa kuingia box na ni mstari nimemconvince beshte yake ndio huni introduce kwake. Tulijuana juu mi ni msanii na roga drill. Huyo beshte yake mi humsuka, nikagundua ako na msee, ndio sasa akaniwai through pass. Kijana bana amehangaika na mapenzi. First of all ni msanii. Second of all yenye alikuwa anadai imechukuliwa. Alafu sasa ile yenye ai kijana uko na mashida mingi wewe, uko na mashida mingi wewe, wacha nikupigie Steve nijue wewe ni mtu ya aina gani wewe Steve, wewe ni mtu ya aina gani? Steve. Steve.
Eh,
Mambo vipi lakini?
fresh.
Mimi ni Rapcha Sayantist kutoka Chizzi Call Center.
Eh.
Ah, bro, manze, message yako nimeipata, nimeisoma mbele ya umati.
Oh.
Ah, wacha nione kama nimepata your message correct. Kwanza first of all uko Embu Uni, si ndio?
Eh.
And then second uko ndio unamalizia, si ndio?
Naenda kumalizia ndio ni trace.
Haya, wacha tuende step by step because message nimesomea watu hapa. And then namba 3, wewe ni msanii unaroga.
Eh.
Unajua katika Chizzi Call Center tukipigia mtu mwenye anaroga wakati tunamwambia aji introduce na unafanya mziki gani, tupigie line 2 3 hapo ya mstari watu wasikie.
Naibanga ni drill.
Ati inaitwaje?
Drill.
Oh, drill.
Eh.
Ah, sasa tupigie mstari kidogo basi pia si tuielewe bana.
Yes, sasa kuna venye nimechanganya na Kiswahili na kina Ngoso na Sheng.
Oh, umechanganya zote?
Eh.
Lakini waga unapiga shughuli hapo. Eh?
Naweza guzia rais kadhaa.
Guzie, mimi nilikuwa nataka uguzie ndio watu waone si ati ni kujiita msanii because unajua Chizzi Call Center bado tuna promote pia bado wasanii.
Oh, kweli kweli.
Guzia, guzia bro ndio upate mashabiki hapa mafans.
Lucky few kwa script, ballpoint kwa tipi na mimi na ma ink. And mass desk kwa mass nimeng'ara gepa na hoodie on top, Arafat kwa face, wezi ni trace. Pabo imedrip grass imedrizzle kwa palm. Kwa sidi mng'aro nimepiga tisho kwa chest na take over hiyo show, hakuna kenye wanaweza ni show.
Sawa.
Yeah.
Ah, wazi wazi Steve. Manzie mistari ziko fiti kabisa.
Eh,
Na kuwish all the best katika career yako ya usanii. Lakini sasa tuingie sasa kwa maswala yale ambayo imefanya tukaanza kuongea, si ndio?
eh,
Umeniambia kuna manzi ulikuwa unasuka and then eventually ukadiscover ako na mtu lakini ako na beste, so ukaanza kusuka beste.
eh, hiyo arifu yake.
Yes, hivyo manzi. Wewe uko na maneno. Sasa hapo itawezana kweli because unajua beste yake tayari anajua ulikuwa unamtaka bro.
Azizi ucholea, si hadi wao kuja kunitembelea Sunday moja. Sasa hatujaipatana tena na yeye.
Wewe kuja oh.
Tulipatananga saa hiyo Sunday.
Mlipatana hiyo Sunday, walikuja kejani?
Eh,
Walikuja kutembelea.
eh, kujua mtaa.
Ah, sasa vile alikuja huko msukasuka kidogo.
Sasa alikuwa analega lega, analegeza legeza.
Ah, inalegeza legezaje? Si ungemsuka tu bro.
I think labda ni vile ni fresher. Unajua saa labda hajazoea hizi vako.
Sasa hizi vako. Haya, sawa sawa basi. So ulikuwa unataka nifanyaje brother?
Nilikuwa nataka tu umwambie tu amakinike.
Amakinike?
Eh,
Amakinike kiaje? Anakujuaje? Anakujuaje? Zina anakujua na jina gani?
ani ajua ka Steve.
Anakujua ka Steve?
Eh,
Anakujua na nini career yako ya kuroga usanii?
eh, anajua mimi ni msanii.
Anajua ni msanii.
Eh,
So nikimwambia Steve atajua.
eh, atajua.
Haya, sasa basi haina mambo. Wacha tuone vile tutafanya. And then sasa we manze keja iko wapi? Because nataka nimsuke ndio ajue Mtaa ni wapi?
Kija
Akiniuliza unaishi wapi, naweza mwambia unaishi wapi. Azina akiniuliza a few questions about you. We Embu ni wapi mtaa?
Place inaitwa Kangaru.
Kangaru.
Eh,
Oh, Kangaru hapo mtaa. And then Embu tao hapo hivyo mahali kuna kuanga na mashop, barabara ni gani nimsuke huko hapo kwa barabara?
lakini sasa yeye anaishi Tao.
Anaishi tao.
Eh, anaishi Embu Town.
Anaishi Embu tao.
Eh.
Haya, sasa basi nataka nimsuke nimwambie kuna jamaa amemsuka na kakeki fulani hivi. Alafu tusikie kama amekunoki ama hajakunoki.
Oh. Present. Present.
Eh, present tu. Because sasa hujamkatia, si ndio?
Eh, vile yeye ako na mixed signal sasa yeye mi hadi sijui kako na msee ama umuulize.
Umemkatia by the way? Nakuuliza ushamkatia, ushamwambia unamdai?
Eh,
Ushamwambia?
eh,
Ah, sasa kama ushamwambia basi itakuwa basi ni simple and clear.
wazi basi.
Ah, haina kama neno, haina kama neno. Alafu kuna taa wengine kwa hapo hivyo karibu na Embu yenye iko na mashop, naweza msuka shop iko huko. Ama huko hivyo nyu uchukulia mavitu kama makeki wapi huko Maembu?
Oh, uko Tao sa labda keki labda ubekiwe Naivas.
Oh, Bekiwa Naivas.
Eh, kisa of late kumekuwa na maandamano saa jana na haijakuwa operational.
Haina
Duka zimefunguliwa leo.
haina kama neno, haina kama neno. Wacha tuone kama tunaweza tukamsuka.
Eh.
And then akiingia box ni sawa, nitakupigia wewe, usikae mbali na simu, sawa? Okay, sawa sawa, asante. Aya, aya. Hii kazi ni kazi ngumu, hii kazi ya Steve, sababu inaonekana ni kama hajatongoza huyu shore. Mimi kulingana vile nimepima pima yani situation pale, naona ni kama hajatongoza huyu shore. Ni kama ananitaka nimtongozee, so acha mimi nimtongozee. Kwanza amefanya vizuri kuniambia Embu kulikuwa na maandamano. Sasa niwache nimtongozee yeye mwenyewe. Hii kazi ni ngumu bana. Hii kazi ni ngumu bana. Huyu jamaa mi I suspect sana kabisa, kulingana na maoni yangu, I suspect bado hajatongoza yule Stacy. So ananitupia mzigo nimtongozee. Aya, aya, wewe Stacy kuja hapa bwana. Acha nione Stacy. Stacy. Hello.
Hello,
Hello. Good afternoon, Stacy. How are you doing?
I'm fine.
My name is Maurice George. I am the manager of Forever Love Cakes here in Westlands.
Mm,
I am calling because we have a delivery to you, Stacy.
mm, mm,
Yeah, it is from Embu, but now there was problems from Embu, so they ordered, from Nairobi, Westlands. So we have an order of a cake, but we have a small problem, Stacy.
mm.
If I can take two of your minutes, it's okay. Hello? Hello?
Hello.
I am saying that the person who ordered this cake had a request that we should make first before he can proceed with the orders of the cake.
Mm, mm, mm.
He is a secret admirer of yours and he has only spoken to you once. So he was skeptical if you are going to accept it or not. So he ordered us to at least inquire before we make you a super cake.
Who is he?
It is someone who is, you're a student at Embu University.
Mm.
He's also a student there. You don't know him?
Stacy, mtu analeta hii cake kubwa, hii cake is expensive.
Simjui ni nani?
Nikupatie clue.
Mm.
Alisema kazi yake hapo shule ni entertainment.
Wa?
Umeweza kujua eh?
Mm-mm.
Ah, Stacy, kwani what is your problem? You know this cake, you know how much this cake is going to cost?
No.
It is 21,000. It is it comes with a lot of things, not cake only. It has champagne and a few other things. But he made a request to first you should, if you know him, because he has been admiring you, na alituambia amejaribu kuongea na wewe lakini hey, you are running away.
Ni nani huyo?
Hmm? He's in entertainment in Embu University. He told us when we tell you that you can at least guess. Hmm?
Mm-hmm.
Stacy,
Yes.
you still don't know.
Yeah, I don't know.
Aya, can I give you another clue?
Mm.
You went to his house recently with a friend and he tried to talk to you, but there was no consensus. Do you now know?
Mm-hmm.
Huh? Still don't know?
No.
Aya, his name, now this is the final clue. His name starts with the letter S.
Yes. Okay.
And he says you have a friend that you work with, and he has spoken to that friend, and that friend has already told you his intention. So he's now starting to spend on you.
Mm. Just a minute.
Have you known? Eh?
Just a minute.
What minute, Stacy? Just tell me the name. Hello?
Uh-huh.
You're checking on your phone. Hey, Stacy, kumbe you are you have known now.
Ah.
Can I give you the next letter?
Mm.
S T.
Wait.
Mm.
What the fuck, guy?
Stacy, what are you talking there? Do you have a friend there? Hello? Hello?
I'll call you back. I'll call you back.
No, no, no. Can we prepare the cake or not? Just say it because you already know who it is.
Okay. Then I'm confused.
You're confused.
Yeah.
But you know it is Steve. You know it is Steve.
Yeah.
So should we proceed? Because the cake is complete even with rings. There's a ring there, an expensive ring, 4,500. Stacy, hello.
What?
Hello, Stacy. Aya. Ah, nimekuambia, nilikuwa nimekuambia hakuwa ametongoza ule madam. Because mimi najaribu kumtongoza, oh, I'm gonna feel oh my God. Oh, Jesus. Wacha nijaribu kumpigia tena. Wacha nijaribu kumpigia tena. Where's Stacy? You don't think we don't know you, Stacy?
Amekataa. Sasa wacha nichanue Steve haraka haraka because sasa unajua sasa Steve ataanza kuitishwa keki ya 21,000 na ana. So let me prepare Steve. Hey, Steve.
Eh, eh,
Ni aje ni aje?
fresh fresh.
Ulikuwa hujatupia mtoto lugha, si ndio?
Ah, mi huko tumebonga. Si hadi jana tumebonga, tulikuwa nimemkorogea jana.
Ah, ulikuwa umemkorogea korogea? Na mbona ana behave ni kama hamjachapiana?
Eh. Ah, huyu kwa ameficha white. Shindwa rada yake na yeye ni Mkamba.
Ai, sasa usiingize tena ukabila. Usiingize ukabila. Okay, nimemvutia.
Eh,
Nikamchapia manzee kuna keki ulikuwa umeoda ya 21,000. Niambie kama anaidai, nikampeleka teketeke ajaribu kuguess ni nani. Eventually tukaletana mpaka tu kwa jina Steve. And then sasa akaniambia, "Oh, give me a minute," akakata tenje.
eh.
Sasa nimejaribu kumpigia achukui.
Ah, yeah, yeah.
So sasa wewe sasa kata yako ni simple and clear. So utamvutia umwambie manzee kuna oda ulikuwa umempigia na ni kama hataki mambo yako. Jua majamaa hata wamefunga.
Oh, sawa.
Ewe mchapie tu hivyo, mchapie because unajua hiyo order ni expensive. Uko na hiyo 21,000.
Hiyo ni most.
Aya, sasa so wewe mchapie tu zile za manzee jo umepigiwa ukaambiwa wamecancel because hata kuna protest zinakam na ulikuwa umeamua kumjenga.
Oh,
At least lugha ianzie hapo, na ulikuwa umeamua kuspendi.
oh, sawa.
Na akiingia box ukuje uniambie nilikusaidia kuingiza manzi box. Juu wewe ulinienjoy na hujaingiza udem box.
Sasa mi ni mnisa, siwezi kosa mstari zangu.
Eh?
Sasa mi siwezi kosa mistari zangu. Mi.
Wewe mkorogea?
Eh,
Aya, sasa muenjoy basi hiyo budget imeenda hivyo na maji. But ulikuwa umeamua kuspendi mbaya.
eh.
Mwambie jo ameblanda mbaya sana because unapigiwa simu haziishi.
Oh, sawa. So, nimwambie sasa kunini kukata.
Eh. Ati?
Mwambie amebranda kukata simu.
Eh, mwambie tu sasa hiyo story ya keki imeishia hapo, lakini utampeleka date sasa.
Ah, wazi haina mambo.
Si ndio?
Shukran ma.
Si unamchapia tu because nimeshamwambia kulikuwa na mpaka na marings na mashampagne. So utamwambia tu the same thing, alafu mwambie manzee haina noma hiyo amecancel but nitakupeleka date. So mpeleke ka coffee hapo Embu.
Oh, sawa. Shukran Rapcha.
Wazi wazi Steve. Akiingia box wewe uni text, sawa?
Ah, wazi nitakwambia.
Ah, sawa, shukran Steve.
Ah, wazi.
Wazi. Aya. Ai, ai, hii inaitwa Chizzi Call Centre. Inakuwa simple and clear. Sasa hii ilikuwa ni mambo ya mapenzi, mambo ya roho. Nimejaribu hao kadem lakini vile huyo jamaa amesema ni kweli, nikagumugumu. Oh, I don't know what to do. Fuck. Yaani kalikuwa na ni but you can tell wewe kama mtazamaji, you can tell that ni mahali penye Steve akiweka gear number 2. Ah, unataka namna gani Stacy bana, nimeamua bana, nauza shamba ya baba. Hey, kitu anaweza ingia box. So hii tunafanyanga namna hiyo each and every time. Kuna watu wako na shida za kimapenzi, kuna watu ambao wako na shida za kisiasa. Juzi ukiangalia katika CC, I think CC8 ama 9 hapo, jamaa wa Nanyuki bana alifungua roho hapa hivi kuhusu shida za MP wa hapo Nanyuki mbaya sana. So kuna wale ambao wako na shida za kisiasa, kuna wale ambao wako na shida za kuibiwa. Mtu ameibiwa bwana, tuambie ni aje pale katika Chizzi Call Center. Nyinyi chezeni kama nyinyi, sisi tunacheza kama sisi. So Chizzi Call Center ni everything. We namba iko hapo, just send me a text either kwa WhatsApp ama kwa namba yenyewe, niambie what you want us to cover. Hapa pia tunakuanga majaji. Juzi tumefanya kesi, bibi alikuwa analeta maneno, ilikuwa ni kesi, yaani angalia, ilikuwa ni kesi mpaka bibi akasema nimewacha maneno nakuambia mimi sasa oi, oi. Yani ilikuwa ni very interesting. Unaweza na angalia hapo. Hiyo yote ni katika Chizzi Call Center. Namba yetu ndio hiyo hapo hivyo. Nitumie ujumbe anything you want. Tutafanya kweli, na kama wewe ni wale wa Mchwa pia cheza pia na Mchwa hapo. Namna gani?